Kwa hiyo dini inadumaa kila siku. Sijui kama linafahamika ili neno kudumaa huku kwenu. Inakuja chini, inapoteza haiba yake, na watu waharibifu mambo yao ndo yanayopaa yanatangazwa. Akijitokeza mtu akasema hivi sio sawa, akatumia juhudi yake ya nafsi yake na mali yake, akatoa mchango wake kuisaidia dini, basi jamii yetu yenyewe ndo inayomuona adui. Waislamu ndo wanaomchukia kwanza kabla hajachukiwa na watu wengine. Watatoka Waislamu wakamchongee kwa adui yao wote, wasuke majungu, watie chumvi maneno, inatengenezwa fitna kubwa, anadhurika yule mtu ambaye mwenye manufaa. Mwingine anaweza akajiwa kama alivyokuwa anaendewa Mtume. Kwani wewe shida yako nini? Sisi tutakujengea nyumba, gari ili hapa tumia, tutakuozesha mke mzuri. Haya yote Mtume aliambiwa akayakataa. Lakini Wamarekani wanasema we can offer you a large amount of money to buy your silence. Akipatikana kwenye dini msemaji ambaye maneno yake yanasikilizwa, wasioyapenda wanamjia wakaambia, tutanunua kimya chako kwa kukupa utakacho, tutakujengea nyumba, tutakupa gari, tutakupa mke, tutakufanyia hivi. Sasa akishafadhiliwa kweli anauza kimya chake, wanakinunua jamaa. Taswira ya Uislamu sasa hivi inatisha. Waislamu ndo wezi, wakiaminiwa kwenye dhamana za umma wanaudhalilisha umma, wanauibia umma. Mitaani huku utasikia tu kesi za udhalilishaji, wanatangazwa Waislamu ndo wanafanya hivyo. Sasa kwa kweli tunahitaji kuwa na watu wenye uchungu na nafsi zao kwanza, halafu wawe na uchungu ya kupotelewa na ndugu zao, kama Allah alivyotuambia, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nasu wal hijara alaiha malaikatun ghilazun shidadun la yasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun. Enyi waumini, ziokoeni nafsi zenu. Yaani huko mnakokwenda kunatisha kubaya, jiokoeni wenyewe, halafu muwaokoe na watu wenu wanaowategemea. Wewe mwenyewe na uko nyumbani kwako, uyanusuru maisha ya mke wako na watoto wako. Kama unao wazazi pia waonee huruma wanakokwenda kugumu, saidiana nao wewe na wao, mufanye maandalizi ya kutengeneza safari yenu mufike salama. Ogopeni moto, nyinyi binafsi na watu wenu, jikingeni na moto. Waquduha nnasu, nishati yake ni watu, walhijara, na mawe. Alaiha malaikatun ghilazun shidadun, watunzaji wa moto huo, wafanyakazi wake ni malaika mashupavu wakali. Uislamu uko kwenye hali mbaya, ijapokuwa Waislamu duniani ni wengi. Sasa tutampata wapi? Kwa hiyo dini inadumaa kila siku. Sijui kama linafahamika ili neno kudumaa huku kwenu. Inakuja chini, inapoteza haiba yake, Na watu waharibifu mambo yao ndo yanayopaa yanatangazwa. Akijitokeza mtu akasema hivi sio sawa, akatumia juhudi yake ya nafsi yake na mali yake kwa hiyo dini inadumaa kila siku. Sijui kama linafahamika ili neno kudumaa huku kwenu, inakuja chini, inapoteza haiba yake, na watu waharibifu mambo yao ndo yanayopaa yanatangazwa. Akijitokeza mtu akasema hivi sio sawa, akatumia juhudi yake ya nafsi yake na mali yake, akatoa mchango wake kuisaidia dini, basi jamii yetu yenyewe ndo inayomuona adui. Waislamu ndo wanaomchukia kwanza kabla hajachukiwa na watu wengine. Watatoka Waislamu wakamchongee kwa adui yao wote, wasuke majungu, watie chumvi maneno, inatengenezwa fitna kubwa, anadhurika yule mtu ambaye mwenye manufaa. Mwingine anaweza akajiwa kama alivyokuwa anaendewa Mtume, kwani wewe shida yako nini? Sisi tutakujengea nyumba, gari ili hapa tumia, tutakuozesha mke mzuri. Haya yote Mtume aliambiwa akayakataa. Lakini Wamarekani wanasema we can offer you a large amount of money to buy your silence. Akipatikana kwenye dini msemaji ambaye maneno yake yanasikilizwa, wasioyapenda wanamjia, wakaambia tutanunua kimya chako kwa kukupa utakacho, tutakujengea nyumba, tutakupa gari, tutakupa mke, tutakufanyia hivi. Sasa akishafadhiliwa kweli anauza kimya chake, wanakinunua jamaa. Taswira ya Uislamu sasa hivi inatisha. Waislamu ndo wezi, wakiaminiwa kwenye dhamana za umma wanaudhalilisha umma, wanauibia umma. Mitaani huku utasikia tu kesi za udhalilishaji, wanatangazwa Waislamu ndo wanafanya hivyo. Sasa kwa kweli tunahitaji kuwa na watu wenye uchungu na nafsi zao kwanza, halafu wawe na uchungu ya kupotelewa na ndugu zao, kama Allah alivyotuambia, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara alaiha malaikatun ghilazun shidadun la yasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun. Enyi waumini, ziokoeni nafsi zenu. Yani huko mnakokwenda kunatisha kubaya, jiokoeni wenyewe, halafu muwaokoe na watu wenu wanaowategemea. Wewe mwenyewe na uko nyumbani kwako, uyanusuru maisha ya mke wako na watoto wako. Kama unao wazazi pia waonee huruma wanakokwenda kugumu, saidiana nao wewe na wao, mufanye maandalizi ya kutengeneza safari yenu mufike salama.